Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Lakini pia kuna baadhi ya ikhwa ambao ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, tunawajua wanafanya kazi hizi za dawa, wanatakiwa muogope Allah katika hii biashara ya online. Hii biashara ya online hii ya kwenye simu, kwamba mtu anakuwa anajitangaza kwenye Telegram, kwenye Instagram, kwenye Facebook na kwenye mitandao mbalimbali ya WhatsApp. Wanatangaza zile dawa kweli zinatibu na zinawatibia baadhi ya watu, lakini baadhi ya ikhwa tunawajua na watu wanajua kwamba tunawajua, wanajua kwamba tunawafahamu. Watu wengi wanashtaki, mtu anakutumia anasema, shekhe, nasikia kwamba wewe unalingania katika dawa salafia au unalingania katika sunna. Ndio, kuna kijana wako fulani anaitwa fulani bin fulani anauza madawa, unamfahamu? Ndio, namfahamu huyo kijana, nimemtumia pesa nitumie dawa, hajatuma. Sasa inabidi mtu awe mwaminifu. Kwa hiyo inahitaji uaminifu. Uaminifu wa kwanza kwenye kuzichanganya zile dawa, useme ukweli kwamba hii dawa inatibu maradhi kadhaa, usiwe mwongo. Ahyana utakuta ile matatizo yanayopatikana hospitali kule ambayo hayatibiki kabisa, ukija mtaani unakuta dawa, unakuta kuna dawa inatibu kansa. Kweli kweli shekhe, hii dawa umeijaribu, ushamtibia mtu ambaye anaumwa kansa akawa amepona kweli? Ushaijaribu? Hajamjaribu. Sasa mtu ukishaiona na wewe una mgonjwa ambaye ana kansa, utakuta unainua ile dawa unaipeleka, kumbe unakuwa amekudanganya, si kweli. Unakuta chupa shilingi 5,000, kwenda hospitali utaambiwa kwamba shilingi kadhaa, 50,000 au laki. Kwa nini usinunue chupa shilingi 5,000? Kumbe si kweli, hajaijaribu. Sasa mtu awe mkweli kweli ile dawa au ashaijaribu kwamba inatibia maradhi haya. Huo ni uaminifu wa kwanza. Awe na uhakika kwamba ni dawa ya malaria kweli, ni ya malaria au ni ya TB au ni ya UTI au wa maira dhalik. Lakini uaminifu wa pili kwa wale ambao ni wa online, ukitumiwa hela mtu mtumie dawa yake kiuaminifu kabisa, kiuaminifu kabisa, umtumie dawa yake mtu aipate. Kwa hiyo sio aibu kwa kuuza hizi dawa. Naona ni biashara kama biashara nyingine, maadamu wewe sio muongo katika hizo dawa.
Hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahu.